Na wewe mama unakaa uko na mshene, umekuja tu huku juzi ushaanza kujua mambo ya watu.
Anko yako kazi yake imekuwa gani? No, we, sasa mimi na wewe, si wewe ndio umenisimamisha hapa karibu uanguke. Your height not for me. Saizi ungekuwa tu threat.
Aungenishikilia nisinge, hiyo ilikuwa stingo.
Ungeanguka huko, haukuwa na meno.
Eh, madam, hiyo ilikuwa stingo. Kwani hujaiona stingo yanguka nayo?
Na hizo mastigo zako si ufanye upate pesa.
Hiyo ilikuwa stingo kali. Hey, kwanza
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Hii dunia kabla uzaliwe nilikuwa nishaanza kufanya kazi. Na hata kabla uone jua nilikuwa nishajua hii mambo yote unaongea. Kwa hivyo usijione sana, najua siku hizi mnajiona, mlifika. Hiyo kitabu unasoma, fungua nyuma uangalie nani aliandika. Mimi ndio niliandika.
Unaongea tu kama motivational speaker anakujanga shule yetu.
Kwa hivyo ndio nakwambia hizi vitu zote unasema nilishapitia na nikafanya. Na kwa nini unaomba pesa? Ni Mungu anajaribu kukufundisha mambo ya kukua habo. Unaona hakuna kitu unayo. Mambo ya anko yako sio yako. Na hii kiburi yako umeishi kusema anko yangu, anko yangu, ndio hii imekuleta hapa. Ndio maana watu hata hawezi kusaidia kwa sababu wewe umekuwa ukitutembelea huku juu ya kichwa kwa sababu ya anko yako. Sasa huyo anko yako kama hautaki kufisha aibu, enda kwa huyo anko yako ukamwitishe pesa.
Okay.
Lakini huwezi ishi hivi na watu.
Madam, kama ni kunikosoa, si unanikosoa tu.
Kama umeanza kuomba pesa saa hii, umeanza kuomba pesa saa hii, ukipata watoto na ukipata watoto utaanza kufanya nini?
Sasa wewe umekuja umeandika shairi, unanisomea sijui kuanzia ubeti wangapi, ubeti ubeti. Hey! Mi sitaki watoto.
Ah, jiangalie. Take a corner and think about your life. Kwa sababu hii je unaenda nayo sio mzuri.
Hakuna kona huku. Nichukue kona gani?
Unaona, mtu hata hawezi sema wewe ndio unasoma. Hiyo pesa hata afadhali mwenye analipa hiyo fees alete huku tuweke stima ingine ya nje, kwa sababu hii kichwa kama ndio inaenda shule, hata ninashangaa sana.
Wui, this woman.
Ninashangaa sana. Ninashangaa sana msichana. Wewe umetoka tu hapa kuomba pesa na bado hauoni kama mambo yako iko sawa.
Ati unasema nini?
50 unaomba 50 saa hii na ukipata watoto.
Ngojea ngojea, ukiongea pia unaweka full stop ndio nikuelewe. Sasa unaendelea unaendelea unaendelea. Hii ni shairi ndio nakuuliza swali. Hii ni shairi unaniambia ama ni nini? Hadi kama ni kukosoa mtu unamkosoa vizuri. Sasa wewe hivyo venye unanikosoa hadi na nashangaa ni shairi umeandika.
Kwani wewe unaweza kosolewa? Si anko yako ndio mwenye makosa yote? Ma anko yako ndio mwenye kila kitu huku tunakaa huku, anko yako huyu mwenye hata hatujuagi ni nani. Anko yako tu kila wakati. Si huyo anko yako uende tu kwake umwogeleshe. Unaomba watu 50, jiangalie.
Ona kama unisaidii pia unaweza enda.
Sasa hivyo
Si ni hivyo? Ala, juu hauwezi nisimamisha hapa hizo dakika zote umenisimamisha, ningekuwa hata nimepatana pale na Okuku angekuwa ashanijenga.
mimi acha hata nikwambie, umeendelea kuomba.
Hizo masaa ona madam, si ulikuwa unaenda hivi, enda kabla haja ipotee.
Ah, tafadhali usinishi. Hata ningekuwa na hiyo 50 afadhali nikawashe nayo moto.
Na hata singechukua kama wewe ndio ungekuwa nayo.
Toka hey, eda.
Eh, kuna watu wengine hawezi nisaidia.
Unajua kugombana na watoto saa zingine hata mimi ndio nitaonekana mjinga. Na mimi mambo ya ujinga siwezani nayo.
Na si uende, nini unashindwa kusema kugombana si uende.
Hiyo ni kama maji na stima kwangu. Hatuwezani.
Madam, si uende.
Kwani ni wewe unaniambia siendi?
Eh.
Wewe enda kwenye unaenda.
Acha nifanye hivi. Mimi sipendi kuargue na watu wenye wamenishinda miaka. Ni heshima tu nakupea.